إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika kikao chetu cha pili cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, nikikumbuka na nikiwakumbusha ya masiku kweli kupita na ya tusipiche na ya sipiche masiku kutupitia sisi kwa mwaka tulio nao bila ya faida ya matendo yatakiwa kufanya kwenye hiyo siku ama kwenye hayo masiku. Najikumbusha na kuwakumbusha hivi vikao ambavyo leo ni kikao chetu cha pili kwa kumi tulicho nacho, ndivyo vikao tulivyokaa mwaka juzi na vikao tulivyokaa mwaka jana. Leo hivi ni vikao naweza kukwambia vya mwaka wa tatu kutupicha. Nakumbuka vikao vya uburudisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani au uburudisho wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukapata vikao vya mwaka jana, ndugu zanguni katika imani, ambavyo twavijua kama vipepo vya liwazo, tukaliwazika kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Leo tuko kwenye vikao miale ya nuru njema. Sipendelei uvikose vikao kama hivi kwa faida ya kuchukua masomo kwenye madrasa muhimu hii ya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye kikao chema chetu hiki cha miale ya nuru njema, saumu yako, kwa maana ijue saumu yako, kufunga kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka kwa kila ibada tunaoifanya, kwenye ibada zote alizotufaradhishia, tuwe na hisia ya zile ibada, tuzihisi na tuzihudhurishe katika kuzitenda zile ibada, ndiyo hukupa picha ya utamu wa lile unalolifanya. Ndipo tukahimizwa sana, na ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah, Mungu awawelee radhi, wanapotenda huyahudhurisha wale wanaoyatenda, wakapata hisia ya yale wanayoyatenda. Kwa hivyo wakajitahidi katika kutenda vizuri ili wavune mazuri, wapate malipo mazuri. Tusawirishe kwa kifungu hiki ambacho nakiunganisha kwenye saumu yako ya leo kwenye siku ya pili, kwa kukwambia taalau natasawwaru rajulan mukhlisan yusalli rakaatin, njoo tusawirishe, tutoe picha ya mtu ambaye ni mukhlis, awe anaswali rakaa. Huyu rajulan mukhlisan anaswali rakaa, lakini kwenye kuswali kwake Kuhudhurisha kwake moyo katika kuswali na shughuli zake alizonazo, ya'lamu annahu yuwaddi'u dunya biha, ajua kwamba yuwaiaga dunia kwa hii swala. Kwa kule Mtume sallallahu kumwambia sahaba mmoja, swali kama ambavyo ni swala ya kuaga kuwa hutaswali tena. Sasa huyu mtu ambaye ni mukhlis alete taswira hii ya kuwa anaiaga dunia kwa hii swala yake, kaifa satakunu fi tamamiha, kwenye kutimiza kwake ile swala kutakuwa namna gani? Fi khushu'iha, khushuu yake itakuwa namna gani? Fi shiddati ikhlasiha, katika ikhlasi yake nzito itakuwa namna gani? Wa sidqi duaiha, na ukweli wa dua yake. Sawirisha ile swala. Bila shaka atajaribu kuswali kwake swala inayostahiki kuitwa ni swala, kwa sababu aweza asiswali tena baada ya swala anayoiswali. Basi taswira hiyo ilete hata katika kufunga kwako. Siku ukipambazukiwa umefunga, hudhuria moyo wako na hisia zako zibaki kwenye siumalizi mchana wake kwa kuikamilisha saumu ya leo. Kila ukileta taswira hiyo utazidi kuchengeza ile ibada unaoifanya. Mfano wake, twataka tuchukue somo letu la siku ya pili ya moyo uwe hadhir na shughuli zako kwenye hili la kufunga kwako. Tupate picha ya walivyokuwa maswahaba na picha hii walivyoitukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mafunzo yake, salawatu rabbi wasalamuhu alaihi, katika kuwafundisha maswahaba. Tukua mfano mmoja, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia sisi kwa mfumo wa amri iliyosema, akthiru min dhikri hadimi ladhati, kithirisheni kutaja chenye kukacha ladha. Kusudio la chenye kukacha ladha ni mauti. Kwa hivyo kukithirisha kuyakumbuka na kuyataja mauti, lengo lake ni nini? Hisia zako, shughuli zako zibaki kwenye hili liko la raiba fihi, halina shaka, na mimi niko kwenye namba ya kupita kwenye mkondo huu na kupita kwenye barabara hii, kwa namna yoyote siepukani nalo. Wakati wowote naweza kuwaacha wenzangu, wakati wowote naweza kuyakacha yangu, wakati wowote naweza nisiyatimize nilo na hamu nayo kuyatimiza, nisipache nilo na hamu nayo kuyapata. Iwe haya yaduru kwenye moyo wako, litaleta natija gani? Litaleta natija ya kuwa hadhiri kwenye kutubu kwa Mungu na kwenye kurudi kwake kwa makosa uliyoyafanya, kwa sababu wajua nikijichelewesha katika kwa kurudi kwa Mungu, basi pana hatari ya shambulio la hili nsilolijua saa yake, siku yake, sababu yake ikanifungia barabara za kurudi kwake, kwa sababu sina nafasi tena. Ndipo Mtume asema akthiru min dhikri hadimi ladhati. Sasa likawa hili ni idha. Angalia wenye kusema wasemaje? Almautu nihayatu kulli hayyin makhluqin, mauti ndio mwisho wa kila alohai aloumbwa.
Waidhatun likulli aqilin, ni mawaidha kwa kila mwenye akili. Huwa mawaidha kwa mwenye akili, kwa mwenye kulifikiria hili, kuliweka mbele, ikawa ni mawaidha yake, akarudi kwa Mungu kwa kutubu kwake. Famahma yatulu hayatul insan, namna maisha ya mwanadamu yatakavyokuwa marefu, wamtadda amaluhu, na matarajio yake akayanyosha kuyashika matarajio yake, lakini namna itakavyokuwa, famasiruhu almaut, marejeo yake kwenye ni kifo. Kwa hivyo kwenye kukumbuka yatakufanya urudi nyuma utubu kwake. Angalia, kisha wasomi utuambia wa fi tadhakkuri lmauti, na katika kuyakumbuka haya mauti, mauidhatun lilinsani. Shuf, ni mawaidha kwa mwanadamu. Yanafanya nini? Tuqidhuhu min ghaflatihi, humwamsha kutoka kwenye kughafilika kwake, wandifaihi waraa ladhati alajila, na kumtoa mbele ya matamanio haya, ladha hizi za dunia zitakazopita kwa haraka. Ndipo kisha wanavyoona wakatusalsilia aya chungu nzima ziwe ni picha kwetu sisi, na tupate hisia, shuuri zetu ziturudishe ya kuwa tutapita kwenye mlango huu. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajhahu, na nyinginezo katika ayatullahi albayinat katika Qur'ani tukufu za kutunyosha na kutuelekeza sisi kwenye huko. Kwa hivyo kila unapolihudhurisha jambo na likakupa hisia, na kwa kuwa wakati wowote sijui naweza kuyaacha yangu kwa kukachikiwa na hili jambo aliloliweka Mwenyezi Mungu, hukupa tanabuhi, ikakutoa kwenye kughafilika, ukaja na tanabuhi ya kukumbuka hilo, ili utoke katika dunia hii na nguo inayoitwa nguo ya toba. Sasa kwenye haya, inna rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuallimuna bihadha alhadi, hutufundisha kwa miongozo hii, wallahu alam, kaifa natakhallasu min afati tahawuli alibadati ila ada, vipi tutajitakasa na afa hili la kugeuza ibada kuipeleka kwenye ada, ili kupatikane mabadiliko ya hii ibada, usiigeuze kuifanya ni ada tu. Falimadha nastahdhiru ruha alwadai fi ibadatina kulliha khassa, kwa nini twahudhurisha roho ya kuwaga katika ibada zetu zote khasa? Wa annana ila wadai fi kulli halin, na kuwa sisi tuko katika kuwaga kwa hali yoyote. Kuhudhurisha roho za kuwaga kwenye ibada zetu ni kuweka akilini ya kwamba sisi sote tuko katika kuwaga kwa hali yoyote itakavyokuwa. Hatuzijui tu hizi ni ghaibiyat, anazozijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Tayib, sasa tuchukue picha ya hudhuri hii ya roho ya mtu kuaga hata katika kuabudu. Lengo lishike moja tu, kufunga kwako saumu kwenye hii siku ya pili umeihudhurisha vipi na ni picha gani ulioiweka mbele kwa funzo la huko kufunga kwako mdomo, si kwa kula tu, kwa kufunga na mengine, kwa sababu kufunga si kufunga kula min tului alfajri sadiqi ila tahaquqi ghiyabi ashams peke yake. Ni kufunga na vyote vitakiwavyo kufunga kwa yote yanayotakiwa wewe ujifunge nayo au uyafunge usiyafanye.
Ulimi wako na kunena yasiyokuwa, mikono yako na kunyoshea pasipotakiwa, miguu yako kufuatia lisilotakiwa, tumbo lako kujaza kisichokuwa cha halali, chupu yako kuipeleka popote pasipokuwa pahalali. Si kufunga mdomo tu, kufunga na viungo vyote kwa kila lisilostahiki. Masikio kwenye kusikia yasiyotakiwa, usikie yatakiwayo. Macho kuona yanayotakiwa, ufumbe kwa pasipotakiwa. Huko ndiko kuitwa kufunga, na twapata hili katika Qur'ani. Inni nadhartu lirrahmani sawma, nimemwekea Rahmani kufunga, nimeweka nadhiri ya kumfungia Rahmani, na kufunga kwenyewe kukabainishwa kwenye Qur'ani. Falan ukallima alyawma insiya, leo sizungumzi na mwanadamu yoyote, taufunga hu mdomo wangu. Pia hii huitwa ni kufunga. Kwa hivyo pia kwatakiwa kuufunga mdomo, lakini si kuwata kunena kwa yote, ni kuwata kunena kwa yasiyotakiwa kunena. Lakini kuna yanayotakiwa kunena, watakiwa uyanene, ufaidike kwa kunena kwako. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mulioamini nchini Mungu na munene maneno mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, atawaghufiria dhambi zenu, na tuko kwenye mwezi wa maghfira. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mungu na mtume wake hakika amefuzu kufuzu kuliko kukubwa sana. Moja. Mbili, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, hujui vipi Mungu kapiga mfano. Kalimatan tayyibatan, kilma kizuri. Kashajaratin tayyibatin, ni kama mti mzuri. Asluha thabitun, mizizi yake ni madhubuti, msingi wake ni madhubuti barabara. Wa faruha fi samai, na matawi yake yakaweko mbinguni, kulingamana na uimara wa huu mti ulivyokita kwenye ardhi. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, hutoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mola wake mlezi. Wayadhribu Allahu al-amthala linnasi, na Mungu huwapigia watu mifano, la'allahum yatafakkaruna, ili wapate kufikiri. Angalia hao maneno mazuri yatakiwao kunena, hususan katika mwezi tulionao. Nenda kinyume cha hapo, na ni mfano Mungu amesema. Wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa kilima kichafu kiovu kisichotakiwa kuzungumzwa, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kashajaratin khabithatin, ni kama mti mchafu muovu. Ijtuthat min fawqi al-ardi, ulokauka juu ya ardhi. Ma laha min qarar, ukawa hauna kuthubutu. Angalia hii aya, Allah tabaraka wa taala ameifunga kwa maneno mazuri, nguvu zitakazopatikana na natija yake kwenye mwanzo wa aya tuliyosoma mwanzo, na maneno maovu kwenye aya hii tunayosoma. Kifungo cha aya hii aliyoifunga Allah kwa kusema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, Mungu anawapa thabati. Na ukitaka tafsiri, Mwenyezi Mungu anawapa uimara. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mungu anawapa uimara wale walioamini. Fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fil akhira, na akhira. Angalia na hawa waliopigiwa mfano wa pili. Wayudhillu Allahu dhalimina, Mungu huwapoteza madhalimu. Wayafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu hufanya atakavyo. Kwa hivyo sikufunga ulimi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu kwa kuwatakula na kuwatakunywa, Eti na kuwata kunena kutakiwavo vile vile, lakini kuwata kunena kutakiwavo wewe uache kunena, ni haya maneno ambayo si mazuri. Lakini watakiwa kunena ambayo ni mazuri, ili mgawanyiko upachikane kwenye vema vya kunena kwenye aya iliyoleta matunda ya mti mzuri, na maovu yaliyonenwa yalete hasara kwa huu mfano uliopigiwa mti muovu, na thabati na uimara upatikane kwa mtu kwa ulimi wake kuwa ulimi wa ukweli, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kutokuwa imara na maneno parapara yasiyokuwa na msingi na mwelekeo kupatikane kwa watu ambao hawana misingi ya kunena ambao ni mazuri. Ndipo Mtume SAW sallam akasema, alkalimatu tayyibatu sadaqa, kilima kizuri ni sadaka na yatakiwao ni maneno mazuri. Akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, faliyaqul khairan, basi anene maneno ya kheri, au liyasmut, ama anyamaza. Angalia hapa, kunena kuko kwatakiwa na kunyamaza kuko kwatakiwa. Kunena kuko kwatakiwa ikiwa maneno yako yatakuwa ni mazuri, na kunyamaza kuko kwatakiwa kunyamaza, hakutakiwi kunena ikiwa maneno yako hayataleta faida, ni maneno machafu. Basi ndio kwa siku ya pili ya leo tukakwambia ijue saumu yako, yahudhurishe yote hayo. Twende tukapige mfano. Mfano wenyewe, suila man suila, aliulizwa aliulizwa siku moja. Tunaenda tu kwa mifano, ndugu zanguni katika imani, kwa mmoja kuulizwa dunia aionavyo, taswira yako. Lakini tu unapoingia katika ibada ya swala, hakunatakiwa kule uhudhurishe moyo wako na shughuli zipatikane kwamba kuwa ni swala ya mwisho. Sasa hii swala ya mwisho yataka iwe na utimifu na ukamilifu wa kisampuli gani? Kaifa anta idha dakhalta sala. Mmoja alipoambiwa huwa vipi uingiapo swalani, kwa kusema mimi nikiingia kwenye swala huyata dunia na vilivyomo duniani na waliomo duniani. Imagine, naiyata dunia, waliomo duniani na vilivyomo duniani. Ni vipi hivyo? Aliwahi kuulizwa mmoja akajibu hivyo, kwa kuwa nauhudhurisha moyo wangu, niko wapi, nazungumza na nani, kisha shughuli zangu ziko kwenye hivi ninavyojitahidi kuiepuka dunia na kuwa na mwelekeo wa moyo wangu kwenye kuswali kwangu, naweza ikawa yakuwaga sitaweza tena kuswali kwa namna hii nilivyojibisha. Mweke kando kwa faida hiyo. Angalia na huyu ambaye ni Al-Imamu Hatimul Asam, alipoulizwa na alipojibisha, na si mageni majibu haya kwa huyu imam kuwaongea na kuyazungumza na kuyaangazia kwa watu, kuileta ile picha halisi itakiwavyo mtu anapowekwa katika ibada. Na tuko kwenye ibada nyingi tunazostahili kufanya, lakini ibada ya saumu yajulikana ndiyo shiar kwenye mwezi tulionao. Kaifa anta idha dakhalta salata ya Hatimu, mmoja amuuliza huwa vipi unapoingia katika sala ewe Hatim? Sasa uangalie moyo wake anavyojieleza, asema idha dakhaltu salata ja'altu alka'bata amami, mimi nikiingia katika sala naifanya Alkaaba iko mbele yangu, naiweka Alkaaba mbele yangu, kwa kuwa mwelekeo wangu ni huko. Walmauta warai, na mauti kayaweka nyuma yangu. Sikiliza vizuri ibara, jibu la Alimamu Hatim, walmauta warai, na mauti kayaweka nyuma yangu. Wasirata tahta qadami, na sirati ile, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya.
Taqwa imetajwa katika hii aya wa watu kupita katika hiyo barabara. Sema wasirata tahta qadami, sirata naiweka chini ya nyayo zangu. Waljannata an yamini, na pepo naiweka kuliani kwangu. Huwa analeta taswira ya sala yake. Wanara an shimali, na moto nauweka kushotoni mwangu. Wallahu muttali'un alayya, na Allah ananitazama kwa juu huko, ananitazama hivi ninavyoswali. Sikiliza hapa, asema thumma atimmu rukuaha, kisha natimiza rukuu yake, kwa maana na rukuu itakiwa vukurukuu, wasujudaha, na sijida zake, na sujudu nitakiwa kusujudu, kwa maana utulivu wapatikana itakiwavo mtu kutulia katika sala. Lakini sikiliza alipofunga maneno yake, swala ya taswira hiyo ni swala ya kuwa ni uhakika nimeswali kwa ajili ya Mungu na sio kama nitaswali tena baada ya swala hii. Asema fa idha sallamtu, ninapotoa salamu, la adri, huwa sijui, aqabilaha Allahu am raddaha alayya, Mungu ameikubali hii swala ama amenirudishia mwenyewe. Kilele cha unyenyekevu, swala ambao pengine hata swali tena, lakini pia ameweka kwamba nitakubaliwa ama sikubaliwi. Ni kwa kuwa ni himizo tuwe na taswira mzuri sana katika kutekeleza ibada yetu hii swaumu. Ukifungwa mwadhini kwa lugha nyepesi ni kufungua saumu, lakini tumezoea hivyo, wala hatuingii kwenye makosa tukisema hivyo, kwa sababu kunapoadhiniwa ndio hula, kwa uhakikisho wa kuwa jua limekutwa. Wala tusileteni confusion ya kusema kuna haja gani ya kungoja adhani? Ikiwa uyakini hata vitabu vikubwa vikubwa vya kifikihi kina Mughni, Asharhul Kabir ya Ibn Qudama, wote wameleta maelezo uhakikisho wa mtu na uyakini wake kuwa kukiadhiniwa ndipo sina wasiwasi jua limekutwa. Kukiadhiniwa jua limekutwa, hata hatukwambii umefanya madhambi hungoja muadhini aadhini. Tusileteni mambo madogo madogo ya kuleta tofauti pasipokuwa na tofauti, na ni mtu kutakiwa tu kutoka katika ibada yake ya saumu. Tayib, kukiadhiniwa uhakikisho, basi wewe ndio wastahiki kula, ama uhakikisho wa jua kama limekutwa, hata kama hakujaadhiniwa, wewe una haki ya kutoka kwenye madhini. To balance haya masala ambayo hayana udhia hayo, kama namna walivyotuzungumza fuqaha wetu kwenye vitabu ambavyo ni tegemeo. Lakini tu hapa tulitakalo, baada ya kufungua mwadhini, lugha ya kufahamu wengi, ama kufungua saumu kwa uhakikisho wa kutwa jua, wewe baada ya kumuomba Mungu na zile dua zilizothubutu, basi lipiche kwenye moyo wako, pengine kesho mimi sifungi, hii ndiyo saumu yangu ya mwisho. Taswira iwe ni ya kinamna hiyo, ndugu zanguni katika imani, ndiyo nitakayo na ninavyomuomba Mungu taufiki katika hii miale ya nuru njema, tupate miale ya kupata miongozo mema kwenye mwezi mwema kwa hii ibada njema tunayoifanya kwenye mwaka huu aliyotujalia Mwenyezi Mungu. Fanya kesho mimi sifungi, pengine sifungi kwa kuwa tapacha kizuizi cha kuniondosha kwenye saumu, niache wengine. Hili liko jamanini, idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Utwe wapo usiwe na guarantee kupambazukiwa, na ukipambazukiwa usiwe na guarantee ya kutwewa. Tukua siha yako kwa nafasi ya ugonjwa wako, hata uhai wako tukua nafasi ya kifo chako. Nafasi yako itukue kuitumia kabla ya shughuli zako.
Ubarobaro wako utumie kabla ya kuzeeka kwako, utajiri wako utumie kabla ya kufukarika kwako, na uhai wako utumie kabla ya kufa kwako. Ni kuwa tayari wakati wowote, ni kwa kuwa ukifanya jambo waweza usifanye jambo, waweza ukafanya jambo ukatwa na jambo. Haya yote tumepewa ni taswira na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa tulifanyalo tulifanye kwa uhakika, sio kufanya kwa kubahatisha. Ndugu zangu katika imani, ndipo mpaka al-Imamu Hatim baada ya kusema ya kuwa mimi nikiingia katika swala ni hii taswira niliyowapa, na nikitoka katika swala huwa la adri aqabilaha Allahu am raddaha alayya. Ndugu zangu katika imani, na hii yote ni katika khushu. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzili qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika alosema hakika ni mwenye hakika ambaye ni Mungu asokuwa na shaka, mwenye kitabu ambacho la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ndio alosema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamenali saada, wamefaulu waumini ambao katika sala zao ni wanyenyekevu. Na unyenyekevu katika sala ni kama huu, na ulikuwa kwenye nyoyo za watu. Naam, sitoacha kwa kikao hiki cha miale ya nuru njema kwenye siku yetu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyotuhadithia mufassiruna wetu kwenye vitabu tegemewa kama al-Imamu al-Qurtubi kwenye kitabu chake cha tafsiri, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lamma khalaqa Allahu jannata adn, Mwenyezi Mungu alipoiumba pepo hii ambao ameiandaa kuwaandalia wastahiki wema walochenda wema wakafa kwa wema. Wagharasa fiha ashjaraha, na akapanda miti yake. Washaqa fiha anharaha, na akapasua mito yake. Qala Allahu ta'ala, Mungu alisema kuiambia pepo, takallami biidhni. Qurtubi asema zungumza kwa idhini yangu. Faqalat aljannatu qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hivyo khushu katika swala ifanye kama swala yako ya mwisho. Unyenyekevu vile vile unatakiwa katika somo yako, basi iwe ni kufanya hivyo kama kwamba Ramadhani hutaimaliza, licha kuimaliza Ramadhani ile siku haitakutwea. Kuhudhurisha moyo kihivyo, na hisia hizo zitakupeleka katika kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hamu yako ni kutenda, usikoswe na siku. Lakini hivyo hivyo kuna na jambo fajaa laweza kukukatisha mambo hayo utakayo kuyatenda. Ndugu zanguni katika imani, inna istiqbalana li Ramadhan, kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu hu mgeni tulompokea leo ikiwa siku ya pili, kumpokea kinamna gani? Istiqbalu lmuwaddiina almughtanimin, kumpokea kwa kuwa sisi twaaga na kwa kughanimika. La yunafi istiqbalana lahu wa nahnu farihina mustabshirin, haipingani na kumpokea mgeni huu na sisi tukiwa na furaha, tukiwa na bishara. Ndivyo inavyotakiwa. Kwani twapata picha gani kutoka kwa mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi? Tunaipata picha hii. Faqad kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, hakika alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwaje? Yubashiru ashabahu bi Ramadhana, akiwapa furaha, akiwapa bishara masahaba zake kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena bishara ya aina gani ndugu zanguni? Bushra tashawuqi libarakatihi, bishara furaha ya shauku za baraka zake. Ni mwezi wa baraka.
Ndugu zanguni, shuf, inna anzalnahu fi lailatil qadri wa lailatul qadri fi Ramadan wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran, kitabu cha baraka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kwa hivyo Mtume Muhammad alikuwa akiwapa bishara sahaba zake bi Ramadhana bushra tashawuqi libarakatihi, bishara ya shauku ya baraka zake, watashawuqi lirahmati fi kulli saatihi, na shauku wa rehema nyingi katika masaa yake yote, wa auqatihi, na nyakati zake zote. Akisemaje? Fayaqulu lahum, anasema kuambia wao, qad jaakum ramadhanun, hakika imewajilia nyinyi Ramadhani, hizi siku za tukufu za Ramadhani. Shahrun mubarakun, ni mwezi ulobarikiwa wenye baraka nyingi. Kataballahu alaikum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia saumu yake. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Fihi tuftahu abwabul jinani, kwenye huu mwezi hufunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu abwabul jahim, na hufungwa milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na hufungwa kwenye huu mwezi mashetani marada wale. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, katika huu mwezi pana kipindi cha usiku kikisadifu kikipata ni bora kuliko ibada ya mtu kufanya miezi 1000. Piga hesabu ni miaka mingapi? Akasema Mtume, man hurima khairuha faqad hurim, mwenye kunyimwa kheri zake hakika amenyimwa. Na ni kweli jamani, ukanyimwa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani umenyimwa kihakika, kwa sababu huzipati tena kwa siku zisizokuwa za Ramadhani. Allahu akbar. Na kwa mwaka tarajiwa si guarantee kuweko wala kuingia Ramadhani ikakukuta mukawa pamoja. Pana uwezekano ya kuingia Ramadhani ikute wengine, Ramadhani yaingia duniani, wewe watoka duniani. Yote ni mahesabu yafaa mimi na wewe tuyapige, ndugu zanguni katika imani. Hakika mwenye kunyimwa kheri zake huwa amenyimwa. Naam, ni mwezi rehema nyingi kwenye siku zote, ni mwezi maghfira mengi kwenye siku zote, ni mwezi wa kuachwa watu huru na moto kwenye siku zote. Mimi na wewe baada ya kujitahidi kutenda na kulifanya hili kama kwamba tutalikosa hatutalifanya tena, ni ndimi zirutubike kwa dua, na ni mwezi wa dua, na tuseme Allahumma barik lana fi Ramadhana, ewe Mola wetu tubariki sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wataqabbal husna istiqbalina, takabali uzuri wa kuupokea kwetu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa a'inna ala siyamihi wa qiyamihi, tupe usaidizi wa kufunga kwake na kusimama kwake. Waja'alna fihi minal atqiyai al-anqiyai al-utaqai minan nar, tujalie katika mwezi huu ni katika wacha Mungu tena wenye kujitwahirisha, wenye kuwa twahuru na moto. Amin ya rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.